Kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Sasa nukta yangu muhimu ni kukabidhi, na hii ni taasisi. Kwa hiyo makabidhiano ya taasisi kitaratibu yanakwenda kwa maandishi. Kwa hiyo hili jambo la kukabidhiana kwa maandishi kwa tafsiri ya handing over notes tutalifanya Dodoma, sababu Dodoma ndiyo makao makuu ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Tumekuwa kuna bahati kwamba Mwame wamefika Dar es Salaam na sisi tuko Dar es Salaam, kwa hiyo tuliona ni vizuri angalau tufanye mfano wa makabidhiano hapa Dar es Salaam. Sasa mimi kimsingi nitakabidhi Taasisi ya Taifa ya Ukaguzi, ndicho nakabidhi taasisi, na taasisi ina mifumo yake, taasisi ina sheria zake, taasisi ina policy zake, taasisi ina namna zake za kuiendesha. Kwa hiyo zote hizo zinasimamiwa na watu, na watu wa mwanzo kabisa ni hawa ambao wako mbele yetu hapa, na tumeshatambulishana na nimwambia watu hawa ndio ambao wananisaidia mimi kufanya kazi. Kazi yako kubwa kama Auditor General ni kusign reports, lakini zile reports unachukua responsibility ya kazi ambazo zimefanywa na watu wengi sana katika Tanzania nzima. Kwa hiyo hawa watu wa katikati ni watu muhimu sana katika utendaji wa kazi, na ni watu ambao ni lazima kuwatazama vizuri. Vizuri sana ni ujengaji wa uwezo wa watu. Kwa hiyo wanachukua watu vyuo vikuu, halafu wanakuwa na system nzuri ya kuwafanya wawe wazuri ili waweze kufanya kazi bora zaidi. Kwa hilo ni muhimu sana kulifanya. Ni muhimu kwa sababu taasisi hii haina mfano mwingine katika Tanzania. Tunaweza kushirikiana na taasisi za nchi nyingine, lakini haiwezekani hapo ukapata counterpart. Kwa sababu hakuna counterpart capacity building, mara nyingi lazima ushirikiane na watu wa nchi nyingine. Kwa hiyo kujenga mahusiano na watu wa Afrika Kusini ambao kwa kweli tuna association inaitwa African Association of Supreme Audit Institutions. Ni taasisi muhimu sana katika utendaji wetu wa kazi, sababu ndio ambao wanatupa resources kwa ajili ya kufundisha watu wetu kila mwaka. Kwa hiyo hiyo ni taasisi muhimu sana vile vile, na nina hakika watu wangu watakuelezea namna ya mawasiliano na kufanya kazi nao kwa pamoja. Karibu kila mwezi, kila miezi miwili kuna workshop inaendelea, na ni muhimu kupeleka watu wetu kwa ajili ya workshop ili kujenga uwezo wa watu wetu. Na labda niseme tu, mimi nimepokea ofisi hii kutoka kwa Bwana Uto 5 years ago, na naamini sikufanya any disruptions. Mimi huwa naamini kwamba changes zinaweza kutokea, lakini zitokee katika namna ambayo zimepangwa vizuri. Si mwaminifu wa mfumo ule wa kutoa watu wote and then unaweka new team will do this and this. Usually kuna disruption. Disruption can be very expensive kwa institutions kama hizi ambazo mtu anajifunza kwa miaka mingi sana. Kufikia level ya JG mtu amekaa katika ofisi 10-15 years ndio anapata nafasi hii. Kwa hiyo ile experience yake ni muhimu sana kuitransfer kwa mtu mwingine. Ukifanya immediate disruptive changes utapoteza ile institutional memory and then things will become much more difficult kufanya. Kwa hiyo nikasema hayo mawili nimeyasema asubuhi ya leo. Huyu bwana namfahamu vizuri sana. Kichere ni mjua kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati ule mimi nafundisha pale hawa wanafunzi wetu. Na and then after that tumekutana TRA when alikuwa nafikiri kwa deputy then, and then you became the commissioner general. Kwa hiyo ni mtu ambaye si mgeni kwangu. Na nachoahidi ni kwamba akihitaji chochote kile kutoka kwangu binafsi au kutokana na ujuzi wangu wa hii miaka 5 nitampa anytime any day, siku yoyote piga simu, I'll be ready for you. Karibu sana.
Asante.
Sasa kwa tunaendelea kukabidhi sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi.
Sasa hivi. Sasa hapa tunatoa hiyo semblance ya makabidhiano. Ni sheria ya ukaguzi hii, Public Service Act Regulations. Kuna ripoti moja ya Human Resources Policy na ripoti moja ya ukaguzi.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana.
Labda Kabla sijamaliza kabisa kuongea, nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sikuwashukuru watu wangu, na labda kwa sababu hii ni fursa tumepata Dar es Salaam, ni vizuri niwashukuru watu wangu wote kwa ujumla wao wote, Wendy Masoi, Madawa Mgendela, wa halmashauri hapa, kwa mama who was my PA for many many years, baadaye tukampeleka sehemu nyingine, na mwingine hayupo hapa, Salimina Mkumba. These are my immediate duties. Wamefanya kazi kubwa sana kufanya taasisi hii ikaonekana, na pale ambapo mimi napata sifa, sifa si za kwangu, ni sifa za kwa wao na foot soldiers ambao wako mtaani huko wanafanya kazi za glamorous. Kwa hiyo nataka kwa niaba yao wote hawa niwashukuru kwa pamoja, na tulichokifanya katika hii miaka 5 ni kujenga mahusiano, na ukijenga mahusiano hayamaliziki. Kwa hiyo pale tutapohitajiana tutafutane na tutafanya mazungumzo anytime. Nawashukuru sana.
Kwanza kabisa, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kufikisha hapa leo, siku ya leo tukiwa tunakabidhiana ofisi muhimu sana katika ustawi wa nchi yetu hii. Nimshukuru Profesa na timu yake kwa kunipokea vizuri na Profesa kunikabidhi ofisi. Najiunga na ofisi hii kufanya kazi za wananchi wa Tanzania, kuangalia mapato ya nchi hii yanatumikaje ili kuwaletea ustawi wananchi wa nchi yetu, Watanzania wa nchi hii ambao ni wakulima, wakwezi, wafugaji, wafanyabiashara, wafanyakazi na kadhalika. Kazi kubwa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni kuhakikisha mapato ya nchi yanatumika vizuri kwa mujibu wa taratibu na sheria, kanuni ambazo tumejiwekea. Niwaahidi kwamba tutaendelea kuifanya hii kazi ambayo imefanywa na profesa na timu yake. Nitashirikiana na timu kuendelea kufanya kazi hii kwa umahiri mkubwa sana. Tutafanya kazi hii kwa kuzingatia weledi, uadilifu. Kama alivyosema profesa, CAG huwa sio anayefanya kazi. CAG ana take responsibility kwa kusaini report, lakini report inaanzia chini kabisa kwa wafanyakazi wa chini kabisa, ambayo inakuja mpaka juu, hawa wanaipitia, baadaye inakuja kwa CAG kwa maana ya ataangalia, lazima aangalie kwa sababu ana take responsibility, hawezi akasaini tu, lakini inakuwa kazi kubwa imefanyika na hawa wa chini mpaka wanafikia wasaidizi ndio anaweza kusaini. Kwa hiyo nitashirikiana na wenzangu, tutajenga timu profesa, sio na wasiwasi, tutajenga timu nzuri, tutahakikisha kuanzia chini kule tunakuwa na timu. Huwezi kufanya kazi watu ambao umesambaratika sambaratika, hapo utakuwa umesambaratisha taasisi, na hutafurahi kuona mwanafunzi wako anaisambaratisha taasisi ambayo umekuwepo kwa miaka 5. Kama kutakuwa na mabadiliko yatafanyika kwa umakini mkubwa bila kuinterrupt operation za taasisi yetu hii. Niwaahidi tu Tanzania kwamba naenda kufanya kazi kulinda kihenge chao, kwa sababu ukiwa unalinda kihenge lazima tukilinde vizuri. Nimefanya kazi mamlaka ya mapato, najua ugumu wa kukusanya mapato. Kuja kulinda mapato nitayalinda kwa wivu mkubwa sana. Sitakuwa na siwile katika watu ambao wanatumia mapato ya serikali vibaya. Nitawaripoti ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa, lakini pia tutaweka tuweze kutoa mawazo ambayo yataimarisha ile mifumo yetu kwa maana ya controls, mambo yaweze kuenda vizuri. Kwa hiyo leo kwa tukabidhiana ni hafla fupi. Mia kwangu na ni hayo, tumshukuru profesa, lakini mshukuru na mama pia. Anasema kila kuna mafanikio ya mwanamume nyuma yake kuna mwanamama. Kwa hiyo nimshukuru sana mama pia na kwa kumleta profesa. Najua kina mama wakati mwingine anapata shida ndio wanakuwa wanasema hebu tulia. Najua hapa wakati mwingine na sign maripoti ya magumu na nini, ofisi hizi zingine ni ngumu kidogo. Lakini ukiwepo nyuma yake ingekuwa huna mke profesa, wewe ndio ungeshakufa. Kwa hiyo wanatusaidia sana. Jamani, niwashukuru sana. Nashukuru sana, nimshukuru tena profesa mwalimu wangu Profesa Hassan. So tulikutana chuo kikuu, ilikuwa ni mwaka 94, ilikuwa mwaka wa kwanza. Tumeendelea, nimeenda kusoma masters pale, nadhani tulikuwa tunakutana, lakini hatujawahi kupoteza contact na profesa. Wakati kwa mwenyekiti wa bodi ya benki NBC, kuna wakati tumekutana tukaongea mambo mengi mengi kidogo. Sijawahi kupoteza contact na profesa. Mpaka nimekuwa TRA tuko na simu ninayo, kwa hiyo Kama nitahitaji ushauri profesa, na mimi kusema kweli na hutakataa, kwa sababu sasa ukikataa kumpa ushauri mwanafunzi wako utakuwa una maana gani? Siamini katika hiyo, najua utanisaidia, tutaendelea. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.